Kwa nini nilikuwa nakubembeleza uje huku, na ulivyoniambia umekubali kuja na utakwenda kisiwani. Mungu akuzidishie sana. Tunataka mawaziri wa namna hiyo katika nchi, yaani waziri ambaye yuko tayari kupigwa wimbi kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaitendea haki nafasi aliyokupa Mama Samia. Yaani tunataka mawaziri wa namna hiyo. Tunataka mawaziri vijana na ambao msiogope kusema mnaoyaona mnatakiwa kuyasema. Yasemeni nyinyi vijana. Na wewe Nape umelelewa CCM. Najua hili utalifikisha wewe sio mwoga kama mimi. Nipigieni makofi tabasamu. La tatu, Mheshimiwa Waziri, la tatu ni serikali. Hapa unavyopaona hapa, mkuu wa mkoa ameenda kusali, lakini mkuu wa wilaya yuko hapa anasikia, atamueleza na katibu wake yuko hapa. Hiki hivi hapa unavyoona hivi ni muunganiko wa visiwa vitano. Kuna Biswa kiko hapo tunaona mbele, kuna Bihira, kuna hii hapa Lyakanyasi, alafu kuna Nyazune. Hivi visiwa viko hapa nyuma nyuma vidogo vidogo tu. Hivi Mheshimiwa Waziri, hivi tukiipa serikali hapa tu ikapata kijiji hiki, wakawa na mtendaji wao na kila kitu, kaya 4,000 ukichukua na hapo tena ukienda hapo hapo Biswa kuna kaya na penyewe pale tena zaidi ya kaya 1,000 ziko pale. Yaani hawa tu wanatosha kuunda kata. Kwa Mheshimiwa Waziri, kuna vitu vingine tunajiroki wenyewe, lakini mwenyekiti wa CCM, ndugu yangu, hawa watu waliomba tawi la CCM. Tunakaribisha maupinzani bure tu, lakini hapa CCM, CCM mnyosheni mikono. Unaona hapa sasa hivi tayari tawi hili. Tawi, Mheshimiwa mwenyekiti, tupe tawi hapa. Bihira ukitupa tawi, Biswa ukatupa tawi, tunapata kabisa yani uwezekano hata wewe kutufikiria sasa kwamba sasa hapa ni kijiji, na wewe umeshasema hapa hii ni hoja tayari, mimi umeshanituma. Na sasa hivi kukaba kwangu mimi tena nakaba kikweli kweli. Mheshimiwa Waziri, huu mkutano ni wa kwako. Lakini ninachotaka kukuambia Mheshimiwa Waziri, wamepita wabunge hapa, mimi ni mbunge wa 7. Yaani leo nimekuja na waziri, haki ya Mungu, nipigieni makofi. Yaani na nyinyi mmeona waziri. Yaani na nyinyi mmekuwemo kwenye serikali ya Tanzania jamani. Leo hapa ipo serikali hapa. Najua una ratiba nyingine ya mkutano Sengerema, lakini nikiacha kuyasema haya nitapasuka kifua. Asante sana, karibu sana.
Mtoto anapotaka kusoma maana yake aondoe makazi hapa, ahamie sehemu nyingine. Maana yake nini, Mheshimiwa Waziri? Umefanya kazi kubwa hapa, na kwa sababu viongozi tupo, na hii inaenda kuwa ajenda ya Chama cha Mapinduzi kuleta maendeleo hapa, kwa maana ya shule na zahanati. Wananchi hawa wana haki sawa na wananchi wengine walio wa Tanzania ambao wanapata huduma ya afya pamoja na huduma ya elimu. Kwa hiyo mimi nitoshe, mkutano huu ni wa kwako. Nilitaka tu kulisema hilo kwa sababu jicho la chama limefika hapa na tumeona, na hili iwe ni ajenda yetu Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na ni yake ngumu, lakini ukiweka kwenye simu ndio benki yako, na unaweza ukaunganisha sasa na benki yenyewe. Kwa hiyo hela inakaa benki, lakini kupitia simu yako, kupitia mnara unaweza kuipata, ukalipa bidhaa zikaletwa. Huna sababu ya wewe mwenyewe kusafiri. Ndio kazi ya Tanzania ya kidigitali, tuwawezeshe hapa hapa kutoka kisiwani kwenu, mnaweza kupata huduma mbalimbali bila kuondoka hapa. Mnatumiana picha ya huduma, lakini pia ni matumaini yangu vijana wenu watajiajiri, wafanye biashara za mtandaoni. Ziko biashara nyingi sana mnaweza kufanya, mkawa mnaagiza bidhaa zinatumwa mpaka hapa, mnauziana mtandaoni na mambo yanakwenda. Wito wangu kwanza, tuutunze. Ni mnara wa Vodacom, lakini kuna hela za serikali ya Rais Samia. Kwa hiyo utunzwe, kwa sababu ni mnara wenu kwa maisha yenu. La pili, tutumie vizuri huduma zinazotolewa na huu mnara, maana sasa mitandao itapatikana hapa. Kwa lugha rahisi, Samia ameileta dunia hapa kisiwani kwenu. Mna uwezo wa kufuatilia habari za dunia nzima kutokea hapa. Mnaweza kufuatilia mambo yanayotokea dunia nzima, Ulaya, Marekani na kwingine, mkitokea hapa. Sasa huko mtandaoni kuna mambo mengi. Wito wangu, tumieni vizuri kwa akili. Msiharibu utamaduni wenu, msiharibu maisha yenu.
Msiige ya hovyo, maana haya nisipoyasema mimi hamna atakayewaambieni. Huko mtandaoni, dunia yote ikiwepo kwenye simu yako, kuna mambo ya hovyo huko duniani, na hayo yamo kwenye mitandao. Mnayasikia mengi ya ushoga na kadhalika. Watoto wetu na nani, matumaini yangu kisiwa chenu hakitaharibiwa na uwepo wa huu mnara. Mlinde utamaduni wenu, tumieni kwa faida na maendeleo yenu. Vijana, msitumie mtandao huu kutukanana mtandaoni. Mkifanya hivyo tutawakamata. Msitumie mtandao huu kutapeli. Teknolojia ni ya ajabu sana, inaacha alama. Ukidhani umejificha, tutakuja kukuchomoa ulikojificha. Kwa hiyo nachowaombeni, tutumie vizuri kuboresha maisha yetu. Mbunge wenu ametoa maombi hapa na mkuu wa mkoa yupo, amesikia ukubwa wa kisiwa chenu, mahitaji yenu ya kupewa sijui serikali ya kijiji na kadhalika. Hili la CCM, mimi mjumbe wa NEC, mwenyekiti huyo alinichagua. Nataka niwaahidi nitakuwa wakala wenu kuhakikisha mnapata yale ya CCM tawi sijui na nini, au tutapambana. Tutaomba mpaka huko juu tuone namna ambavyo mnapewa. Maana idadi hii ya watu wengi na CCM inatafuta wanachama. Uchaguzi ni idadi ya kura ulizozipata, si ndio eh? Na hizi kura tunazitaka. Za Samia ziko ngapi? Hebu nyosha mkono nizione. Samia oye!